Kwingineko, viongozi wa kidini wamepongeza mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea kati ya serikali na upinzani, wakisema wanatumai kuwa mazungumzo hayo yatatoa suluhu kwa matatizo yanayoichafua nchi. Makasisi hao kutoka kaunti za Machakos na Kakamega, hata hivyo, waliwakosoa wanasiasa wanaodharau mazungumzo hayo, wakisema kuwa maandamano sio suluhu la matatizo ya nchi.
Bipartisan talks. Hiyo inaonyesha taifa letu limeanza kufanya nini? Kurudiana. Kwa sababu mnaweza kuandamana, mnaweza kupiga makelele, mnaweza kuharibu vitu, hiyo haibadilishi changamoto tulionayo.
Hata before they start, let them call a spiritual leader. Come in that, pray for them, even preach to them. And then the preacher leaves and leaves them now to discuss whatever they is discuss.
As far as the leadership of the country is concerned, the Constitution made that pronouncement, right? And the Constitution gave one William Samoei Ruto 5 years to fulfill his mandate. We cannot then go back and say, apart from being a constitutional democracy, we are maandamano about bipartisan democracy. That won't work. From my point, from where I stand, this is really a waste of time. We cannot create disunity and purport to create unity after we create disunity in the name of bipartisan talks.